Siku ya Aprili 21 kulikuwa kuna mchezo wa CAF Confederation ambao ulitakiwa uchezwe pale nchini Algeria. Alikuwa ni USM ya mwenyeji wa mchezo ambaye ndio bingwa mtetezi wa kombe hili la shirikisho. Alikuwa anamkaribisha RS Berkane, na pia bingwa wa zamani wa michuano hii kutoka Morocco. Sasa kitu ambacho kilitokea, nadhani mwenzangu Kibe alishakuja kuzungumzia nini kilitokea. Ni kwamba mamlaka za nchini Algeria ziliwanyang'anya jezi ambazo wachezaji wa RS Berkane walikuja nazo siku husika kwenye mchezo, kwamba hizi jezi ndio tutakuja nazo tutachezea kwenye huu mchezo. Kilichotokea kilikuwa hiki: mamlaka za nchini Algeria wenyewe kitaifa wanasema kuna eneo moja pale Sahel Magharibi, kwamba hilo eneo wanasema ni la kwao Algeria. Sasa kilichotokea ni kwamba RS Berkane walikuja na jezi ambazo zina ramani ya nchi ya Morocco na bendera ya nchi ya Morocco. Wenyewe walichosema ni kwamba zile jezi kwa sababu zina ramani na bendera ya nchi ya Morocco hawaitambui, kwa sababu ile bendera, ile ramani ya Morocco inajumuisha ikiwemo lile eneo ambalo wenyewe Algeria wanasema ni la kwao. Kwa hiyo wakanyang'anya zile jezi, wakawapa jezi nyingine ambazo zilikuwa hazina ramani wala bendera ya Morocco. RS Berkane waligoma kwenda kwenye mchezo, wakasema sisi hatuwezi tukacheza kwa sababu jezi tulizotakiwa kuchezea ni hizo mmezichukua. Sasa iko hivi, CAF kwenye kanuni za CAF, sheria za mashindano, sheria za CAF za mashindano ya CAF Confederation, lakini pia hata CAF Champions League, kanuni ya 11 ibara ya 3 inasema endapo timu mwenyeji itahusika kufanya vitendo vyovyote vya usumbufu na vurugu vitakavyopelekea mchezo kuharibika, basi timu mwenyeji itahusika moja kwa moja kwamba itahesabika kwamba imepoteza mchezo, lakini pia itaondolewa kwenye mashindano. Hiyo ndio sheria ya CAF inavyosema. Sheria ya kanuni ya 11 ibara ya 3 inasema hivyo. Sasa kwa hiyo tutegemee jambo lolote linaweza likatokea. Na hili jambo sio mara ya kwanza. Kwa mfano, mwaka 1954 Israel alikuwa ni timu ambayo iko katika shirikisho la Asian Football Confederation, shirikisho la soka la Asia. Sasa kilichokuwa kinatokea kilikuwa kinatokea kama hivi hivi. Kuanzia mwaka 1954 Israel alikuwa anashiriki michuano ya AFC, Asia Football Confederation, au unaweza kusema Asian Cup. Kilichokuwa kinatokea, Israel alikuwa akikutana na hizi timu nyingine walikuwa wanagoma nazo kucheza. Kwa mfano akikutana na Saudi Arabia, Lebanon, wanagoma kucheza. Mwaka 1964 Israel ilichukua kombe la Asian Cup. Lakini baadaye mwaka 1974 Israel alilazimika kujitoa kutokana na sababu kama hizi hizi, timu nyingine kugomea kwenda kucheza nayo. Kuna muda Israel alienda kushiriki kombe la dunia mwaka 1958 kwa sababu hakuna timu iliyokubali kucheza nayo.
Yeah.
Kwa hiyo shirikisho la soka la Asia wakaona bwana, ili tusiharibu mashindano, wewe unaweza ukajitoa. Israeli kweli akakubali kujitoa. Sasa na hapa ili ambalo limetokea kwa RS Berkane na USM ya Algeria lishawahi kutokea pia kati CAF imeandaa michuano ya ndani ya wachezaji wa ndani ya CHAN, kwamba Algeria alikuwa mwenyeji lakini Morocco ilijitoa kwenda kushiriki na yeye alikuwa ndio bingwa mtetezi. Kwa hiyo kuna kundi baada ya kuwa na timu 4 lilikuwa na timu 3. Kwa hiyo maamuzi ambayo anategemea kwa CAF kuyatoa ni maamuzi ambayo anatakiwa yawe ni maamuzi ya kujenga pasipo kuangalia wanaenda kupoteza hao wanachama wawili, kwa sababu kesho na kesho kutwa hizi nchi zitakuja kupangiwa zicheze pamoja, zitakuja kutokea fujo. Lakini pia swala jingine pale Zambia kuna rais wa shirikisho la Zambia FAZ, wenyewe wanaita shirikisho lao linaitwa FAZ, sisi hapa Tanzania TFF. Huyu bwana ana kisa chake kimoja kwenye ile michuano ya CAF ya AFCON ambayo ilifanyika Ivory Coast.
Yeah.
Yeye katumia pesa za nandi kusafirisha ndugu zake.
Yeah.
Pesa za nini wewe?
Asante, shukrani sana.
Yeah, bwana. Hivi
Tutajadili mengi ndani ya chimbo ikiwemo mchezo wa jana wa Yanga, lakini wa Simba,
yes.
Yes.
lakini kubwa zaidi jana kulikuwa kuna mchezo pale EPL, Liverpool na Everton.
Sawa sawa.
Naam.
Hivi kaka, history ulipata ngapi?
Liverpool kakanyaga.
History ulipata ngapi?
Kwa nini?